Upendo wa bibie Zuchu pamoja na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz unazidi kupamba moto, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo Esma pamoja na Zuchu mama Dangote wakiwa pamoja, na wengi wao walitamani sana kuweza kuwafanya watu wenye amani, watu wawe na amani na furaha, na hiki ndicho ambacho kilichoweza kutokea kwa sababu kila mtu aliona ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo katika hii dunia na kila mtu anahitaji kuweza kupewa msaada ambao unaostahili, na hiki ndicho ambacho kilichoweza kutokea katika maisha ya bibie Zuchu, na leo hii Mwenyezi Mungu ameweza kumpa neema na baraka katika maisha yake, hivyo kila kitu tunaamini kitakwenda kuwa sawa, haijalishi kuna mambo gani ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha ya bibie Zuchu, na kila kitu tunajua kitakwenda kuwa sawa. Haya yote ni changamoto tu za kimaisha ambazo zimekuwa zikitokea katikati yao, na sasa hivi ugomvi wao mkubwa wote tayari umeshaweza kuisha na kila kitu kiko sawa. Tuendelee kumwombea Bibi Zuchu aweze kuwa moja kati ya mtu ambaye mwenye amani na furaha katika maisha yake, kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho alichoweza kukibakiza, kwa sababu tumeweza kuona ndugu jamaa, marafiki waliweza kumdhihaki sana kwa kile ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yake, lakini yote ya yote tumeweza kuona maisha ya Bibi Zuchu yamekuwa katika misingi imara na mikakati iliyo bora sana katika maisha yake, hivyo tunaamini kila kitu kitakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi ili kuweza kuona Bibi Zuchu anapitia changamoto ambazo sio kubwa sana katika maisha yake, kwani sasa hivi ameshaweza kupata upendo wa familia ya Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.